Rasmi Tanasha Donna atangaza kurudi nchini Tanzania kuja kuishi na Diamond Platnumz waweze kumlea mtoto wao. Kama unavyojua bwana, Diamond Platnumz sasa hivi anaishi na mtoto wake Naseeb Junior na anampeleka shule kila siku, na kwa mapenzi yake Diamond Platnumz amemwandikisha mtoto wake shule ya gharama sana kulinganisha na vile ambavyo watu wengi hufikiria ama huona kwa watoto zao na kwa watoto wa mastaa mbalimbali. Kama unavyojua mastaa huwaga wanawekeza pesa nyingi sana na kuinvest kwa watoto wao kwenye masuala mbalimbali ya kielimu, lakini pia hata lifestyles na maisha mengineyo ya bata na mengineyo. Basi bwana, unaambiwa Tanasha Donna bwana ameweza kuposti posti na kudai kwamba soon living to Tanzania, kwamba akimaanisha karibuni bwana, muda si mrefu atakuja Tanzania na atafanya big surprise. Anasema I'm ready to live with Diamond Platnumz, afa akaweka alama fulani vya almasi. Inamaanisha kwamba Naseeb Junior soon tu ama karibuni mama yake atakuwa karibu naye bwana, atakuja kuishi na Diamond Platnumz. Hili sasa limekuwa ni kama dongo fulani hivi kwa Zuchu, na Zuchu naye ameweza kuposti vijembe kupitia Instagram page yake. Hii bwana, unaambiwa imekuwa kama gumzo na mzozo mkubwa kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram. Umekuwa na mzozo kati ya Zuchu pamoja na Tanasha, wameweza kutupiana design fulani hivi kama vijembe vya kukataana. Kama unavyojua bwana, Zuchu kwa sasa hivi ndiyo baby mama na mpenzi wa Diamond Platnumz, na wamekuwa wakienjoy sana kwa pamoja wakila mabata kama tunavyoona videos mbalimbali. Sasa unaambiwa Zuchu anaona kama Tanasha anataka kuja kumnyang'anya tonge lake na yeye hayuko tayari. Binti wa Kizanzibari hana masiara kabisa, hataki mchezo kwenye penzi lake na Diamond Platnumz, kwani tayari ameshazama na kufall mazima. Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz na hayuko tayari kumpoteza mpenzi wake, lakini pia bila kusahau kwa upande wa pili ni bosi wake bwana, mwajiri wake wa WCB Wasafi pale kama mwanamuziki wao pekee wa kike. Basi bwana, naambiwa bifu hili linazidi kuchochewa sana na mashabiki kwa jinsi ambavyo wanazidi kumponda Zuchu, lakini wapo mashabiki ambao wanasema Tanasha bwana anafanya mambo ambayo sio mazuri, muda wake ulishaisha wa kutulia na Diamond Platnumz, sasa hivi awaache wengine nao wapate kuenjoy pia nao na wale maisha na Diamond Platnumz. Bwana, sasa tifu linazidi kuwa kubwa sana na bifu lake bwana sio la masiala la mchezo, kiasi kwamba mpaka mastaa mbalimbali wengine wameweza kuingilia na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakashauri na kuonyesha hivi. Tumemwona Mr Blue Baisa naye amepita kwa vicheko kwenye comment hizo, lakini hata bila kusahau baadhi ya mastaa wengine nao pia wameweza kufurahishwa bwana na kushangazwa na swala hili bwana, kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwachanganya sana hawa wasichana ama hawa wadada bwana. Diamond Platnumz ni simba na ni simba kweli kama baadhi ya mashabiki walivyosema bwana. Sasa nakukumbusha usubscribe, kulike na kushare. Usisahau pia kudondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare na kuona ni kwa namna gani Diamond Platnumz anaweza akashauri ama ukatoa ushauri wako kwa Diamond Platnumz kuhusiana na swala hili. Till then next time.